Very excited to welcome back GeorDavie, who has been our guest before when he was here. And what month was that?
It was actually a year ago in October as well. So we're on this yearly mark, and it's part of the seasons that are shifting and changing.
Dios te está esperando con los brazos abiertos. Ven tú y tu familia. Ven y recíbelo, recíbelo, atesóralo, anhélalo, porque es algo poderoso, es algo hermoso que está preparado para ti.
Nimechoka kuona watu wanaenda katika mikutano wanarudi nyumbani wako vile vile. Nakwambia ukihudhuria mkutano ambapo nipo ni kwamba hapo hapo ni kwamba umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Tell you what, you're going to hear real live testimonies of miracles that have happened in individual lives. You know, we don't really get to hear a lot about miracles here in our country and in our neighborhoods, right?
Not enough.
But it's happening in Tanzania, and it should be happening here.
In Eastern Africa.
Habari za leo, nafurahi kuwaona. Karibuni sana. Sifikiri kama mna upendo mkubwa kwa ajili yangu kiasi hicho. Mmeongea vizuri sana, kwa hiyo nawashukuru sana sana. Hii hapa wale umoja wenu. Basi Mwenyezi Mungu yuko nanyi. Asanteni sana. Simama tu. Umesema unaitwa nani?
Nasema ndio.
Mchungaji Damas. Sasa nataka nikusaidie hiyo pikipiki eh? Sawa eh? Hebu niletee hiyo pikipiki. Yeah. Nilipopata ujumbe huu nikaamua kuagiza hii pikipiki haraka sana kwa sababu nilipenda kumsupport aweze kufanya kazi. Hapa. Simama mchungaji, simama, simama na wewe uweze maana mchungaji amelala kabisa chini. Kwa hiyo unaona inaunguruma. Nasikia inaunguruma. Nilikuwa natafuta mahali inapotokea sauti. Kwa hiyo pikipiki hapa mpya kabisa kama unavyoiona, naamini kwa mchango mdogo huu ninaotoa Mungu atakusogezeni hatua nyingine mbele.
Amen baba.
Yeah.
Asante sana baba.
Na pia pamoja na pikipiki nitakupa shilingi milioni 1 ili uweze kusaidia kufanya chochote kanisani. Hiyo milioni 1, Milioni 1.
Asante sana baba. Nashukuru. Mungu akuinue sana.
Amina.
Siamini kwamba barua yangu imejibiwa, lakini nashukuru baba. Mungu akubariki.
Angalia, ufanye vizuri katika utumishi, Mungu atakuinua.
Amina baba.
Lazima atakupa baraka.
Nashukuru sana baba.
Amen. Balozi Sekela, siku nitapata nafasi utaniitia hawa watu Jolanda City nikae nao niongee nao. Kuna mambo mengine nitaongea nao binafsi tu, lakini kwa sasa nataka mkaondoe stress kidogo, niwape 500,000 Mkaondoe stress kidogo. Sasa sina muda wa kuwahesabia, nyie wawili mtagawana hii 5 5, nyie wawili mtagawana hii hapa Na nyie wawili hapa mtagawana hii 5 5. Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana. Amina, amina. Mungu awaongeze, awape hatua mpya. Mnatakiwa kusafiri nchi mbalimbali, mnatakiwa kufanya mambo makubwa. Huu ni wakati wenu muhimu sana katika maisha. Kuanzia tarehe ya leo imekuwa kweli. Amen. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
The power of God is still alive till this day.
America needs to see the power of God in action, and we saw it in these 3 days.
Jesus.
It was amazing. It was powerful to see lives being touched by God, the prophetic word flowing, and people seeing God speaking again through his prophet.
I had never encountered God in this power, in this way that I did at this conference. I received a prophetic word that changed my life forever.
We start feeling the prophetic healing.
Yes.
The faith of the people, the hearts open.
Yes.
It's a new season. It's a new level. We need it. The prophet has the authority, the anointing to release things.
Yes.
I've seen it progress in my life, not only in my life, but in the life of my members.
Felt like just lightning and the breath of God coming inside of me and making me new. Just power. It was just the power of God.
I see this is happening, and this is the solution.
I received a word from Prophet GeorDavie that changed my life. It created breakthrough when he told me the source of this issue for my family and even the solution. I began to see hope, peace, joy, and stability in my life.
Something that would have come to be a terminal disease, a terminal thing. But this is a great operation right now. Bravo, bravo, bravo. Thank you, Lord Jesus, for touching your people. When God locates you, it means that the kingdom of God is here. In every area of your life, receive healing in Jesus' name. Stand up. Yeah, stand up. When I say stand up, it means God told me to tell you stand up. Now look at me. From now, God is doing something new. Come, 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 come in Jesus' name. Come, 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 come in Jesus' name. Yani kadri wewe unavyomsaidia mwingine kukua, kuinuka, ndivyo na wewe unafanyaje? Ndio maana nimefika hapa nilipo. Mimi ni GeorDavie, nabii wa Bwana. Nikishasema kitu nimesema, hakuna anayeweza kubadilisha.
Amina.